Naam, hamjambo mtazamaji wa televisheni Muteba TV, karibu kuweza kuungana nasi katika taarifa yetu ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Taarifa yake Janvier Emmanuel Kaluya, msomaji wako Muteba akiwa na miliki mitambo moja kwa moja. Leo tukiwa maeneo ya Kasenga ambapo kuligupikwa kabisa na foreni kubwa ya wazalendo ambapo iliandaliwa na mzalendo Makanakika Simbira John. Huyu kabisa aliweza kuitisha viongozi wa wazalendo, pia wazalendo wapate nafasi ya kuweza kusikia kile ambacho alichokiandaa kupitia siku ya leo. Hapa alikwenda kuzungumza kuhusu wazalendo kwa pamoja, kushirikiana kwa pamoja, kuishi kwa amani pia kwa upendo, ili kuhakikisha kuwa wamekomboa mji wa Bukavu. Na hiyo ndio malengo yao, kusema kwamba wazalendo wanatakiwa kuheshimu kanuni na sheria, kuwa wapole, wanyenyekevu, watu wasiotamani vitu vya watu na watu wenye kujali maslahi ya raia. Hapa anaeleza kiini na kuomba uweze kufuatilia namna gani sherehe hizo, pia parade hiyo iliyofanyika na kukusanya wazalendo wengi hapa mjini Uvira. Tukumbushe kuwa wazalendo wamoja wanaopatikana hapa Uvira, wengine wako kwenye ligne de front. Hawa walikutanana ili kuchambua na kujua namna gani wataandaa mbinu mpya kuweza kusaka adui pale maeneo ya Kamanyola, na kuomba ufuatilie kile ambacho walichokizungumza kwenye foreign hiyo mjini Uvira.
Me mbele wana tozawa na parade, totika mboka te, totika centre te, bamosusu baza konyatanyata to bamosusu baza na nini na maposition. Tozoyokana, tozoyokana na nde ndenge tozali, tolingi toyebisa bino tolandela makambo ya mboka. Merci grand frère. Morale toza na ngo awa to masolo toza na ngo awa eza makambo ya mboka, eza makambo ya politike te. O tobalusa via na biso Fatshi, o tosala nini te. Fatshi nde pire na biso, esengo na ye kaka to makambo na ye Fatshi Béton nde toza wana cité na biso to na balabala na biso. Nakanisi président mosusu ayebi abimi wana, boyebi ye azalaki kofinga biso méchant. Banda wana Fatshi akoti alobi te bana mboka ifale bakufa mpona nini? Mpona Kongo na bango. Ndenge tozawa toza kaka na makambo na ordre ya Fatshi Béton. Biso toza nsima na ye, abanga te, me ayeba ke bazalendo baza nsima na ye, asimba bango na libumu na ye. Ayeba ke bazalendo baza na besoin barécupérer mboka na bango. Bazalendo baza na likambo, baza na makambo kaka mutu na bango ezoswa bango mpo na mabele na bango. Monguna kozwa me pa moko te ya korécupérer mabele na Kongo na biso neti baza na Goma, Bukavu, tia wakatokota. Biso tolingi prestige wana te. Na bango bakonzi, biso tolingaka koloba bakonzi ya Kongo bango bazali na politike ya kosangisa na ennemi, batia lokolo na se, babima mpo na politike wana. Totia makambo kaka na mutu, totala ndenge tokobimisa nani monguna na Kongo na biso. Ya bongo te, ya bongo te. Okay, ndio maana tunasema fuatia USS tuko nyuma yake. Si hatukuita parade générale ya wazalendo aseme tuko tutatoka kwenye Fatshi. Grâce ya Fatshi ndio maana tuko hapa kwa barabara. Ni bongo ni kweli? Eske selo gisi balimusere asikale na wazalendo, lakini alikubali akufa na bazalendo. Na tufie nchi, tusivale mateni tu ya barabara tu juu ya sambaza, tufie nchi. Bitumba toya wapona. Okay, toloba te. Bana mboka ifale tokota na masolo na biso. Soda omelaka te, soda morale ya kijeshi ni ya kijeshi. Sisi hatuko badéputé, tunaongea 5 minutes ga gisi tutatoa, utasikia boga ya inchi, inchi itakuenda na uko naona na mikono mbili. Tuko pamoja? Ndio. Tutie kwa ukiachunga pesa o abayatupokeza mukukamata silaha Balikuwa banapokeza ndo na wewe ukaenda ufie nchi. Nauliza, mkwenda kamata silaha kupigania nchi, ulikutana biko wanapokeza franga? Tufanye kwanza kazi. Ile kazi Mungu ataiwa gisi atatuletea tena kila kitu. Tuko pamoja? Lakini muache mamorale ya giza. Na bale batu biko wanaenda wanaota sama buyoga. Tunayua ba viongozi. Tuko pamoja? Nani mwanayui Nyerere hapa? Nani mwanayui jina Nyerere atie kilole yulu? Bene banamuyua batie bidole yulu, bene banamusikiaka. Bene banamusikiaka batie mikono yulu. Okay, bene banasikiaka Ilunga, Rusesema, Kashumba batie mikono yulu. Bene banasikiaka Ngoma Nzito. Bene banasikiaka Rene. Bene banasikiaka Kadandari plus plus RFI. Bene banasikiaka tunaingia Ngoma Nzito ya Kutumba. Na wengine wote bamayele na wengine bakamama ba tunaingia kama vile anamtega ndiye Rukumeta. Tunaingia, tunaenda pale, tunaingia kwa mzee wa tumbu pale na Kamongo. Bale bote ni ba viongozi ba kupigania nchi. Sasa kama naona kuyo najitosha huko general, anza kwanza uyue ulianzia kazi wapi, ulipigana wapi, sio vile bana boka. Hapana tu kuya ushakia unaiba kuku ya watu, unakia unakopesha franga ya watu, oh, unakuwa general. Tungali tutafungwa ba mingi, tunajua vile. Unaenda lomba ndagala bana kuima. Aseme nami nataka kuwa soda ni kuwa general. Bana mboka tunasemea wazi hapa kuparadi. Kuko watu bene bataanza fuatiliwa hapa. Ule mwana anajiaminia masase, si tujaminiaki masase nyuma ya Mungu. Tuko pamoja? Na ule angali naaminia dawa aende atupe mbali. Chanja dawa yako, jichanje, lakini usitegemee nini? Dawa. Jichanje dawa lakini usitegemee dawa. Tuko pamoja? Tuko na masilaha. Silaha ipiganaki, Mungu ndo anapiganaka. Ukisema aseme niko na silaha, aseme hakuna mwenye atanigusa, batakukatakata na kisu na uko na silaha. Lakini kama unaambatana na Mungu uko na silaha. Kumbe sasa tutoshe boga na machaka. Tuko pamoja? Tupiganie nchi. Kama kuko bene tutaandika bale bavye baba Francais biko pale, baba Mingereza tutabaita banakia fanya bimaletre vya mrefu sana. Tuko pamoja? Bale wanahusika na mabiro ya munene na sisi tunahusika na mabiro yetu ya kazi ya kufwa. Mwana anaogopa kufa atie mkono yulu. Bene biko tayari kufa bapandishe mikono. Yeah. Bana boka. Courage vraiment, félicitations. Courage sana. Okay, merci. Tunashukuru Mungu sana ba journaliste na wengine wote. Sisi tunaona kama vile kwanza hapa ni kadandani. Na félicitations sana na wote balifika ku parade. Mungu awabariki sana. Na yo na wengine biko mapatrouille na wengine biko kuma position na bote bene biko kuma barrière kule wala kuma front kule. Vraiment tunajua kazi tu iko sawa. Mungu abariki sana na kazi ilifanyika sehemu fulani na bado na tunajua kuko wengine ngali itafanyika juu hatutaitika tupoteze hata senti yetu moja. Sawa, merci.
Mheshimiwa, leo mmetoka kufanya parade ya wasoda wote, viongozi wa wazalendo, pia makoordination zote, labda nini hasa ilikuwa lengo ya mazungumzo ya siku ya leo?
Kwa kweli journaliste, hata tumshukuru Mungu kwa kazi ambayo imefanyika leo, na ikiwa tumeitisha wazalendo, wazalendo wote walikuwa hapa kwenye terrain kwa kufanya parade general, na ambaye ameweza kuitisha parade general ni General Makanaki Kasimbira John. Ameitisha wenzake wa komanda wote, wa komanda force wafike kwa sababu tuongee kinachohusu. Nashukuru kama viongozi wakubwa, nashukuru General Makanaki, General Kashumba, General Rene Itongwa, General Kamama, General Mbole, General Ndondi, General Alexis Dunia, General Yakutumba, na wengine wa general wote ambao hawakufika hapa leo. Ni kusema kwamba parade ambayo ilikuwa hapa ni kuonyesha determination ya wazalendo kwa sababu ya nchi yetu.
Wazalendo wameitika kwa wingi kama mnavyoona, kwa sababu tutoe détermination yetu kwa sababu ya nchi ya mababu zetu. Nchi ya Kongo ni nchi ya mababu zetu. Nchi ya Kongo ni mahali tumezaliwa. Nchi ya Kongo ni mahali tumekomea. Nchi ya Kongo ni mahali tumesomea. Sasa ni kusema ya kwamba manigance politique ya wafanyasiasa walivyoongoza nchi leo wamejibadilisha, wanakuwa maadui kwa kumwanga damu ya Wakongomani. Na hiyo ndiyo tumeitisha vijana wote Wakongomani, kama inavyosema kipengele cha 63 kwamba tusimame tupiganie nchi. Ndio maana tumealika parade générale kuconscientiser vijana wa Kongomani, kuwaonyesha waangalie mbele, mahali tunatoka na mahali tunakwenda. Mahali tulitoka ilikuwa mu 1996 ya RCD Goma, walioleta vita walikuwa ni Wanyarwanda kutoka Rwanda. Ilikuwa sélection ya Wanilotiki, les Tutsi Ngotani, ambao wametengeneza Empire Hima Ngotani kwa kucoloniser Wabantu wa Afrique Centrale mzima. Na hapo sasa wameanzia kwa nchi yetu ya Kongo. Na maana kwa nchi ya Kongo nimo mnapatikana maminerais, mnapatikana dhahabu, na ile dhahabu ndio wanataka wabalkaniser nchi ya Kongo, ili ile dhahabu wazungu watawanunulia nayo ili wapige Afrika mzima, waweze kuandaa uongozi wao wa Watusi wa Nilotike kwa kumiliki wa Wabantu. Hapo ndipo tumeita wanajeshi wa uzalendo wote ili waweze kuangalia tumetoka wapi, planification ya Wanilotike ni gani, ni kwa sababu ya kubalkaniser nchi yetu, na watakapobalkaniser nchi yetu ndipo watakuwa na nguvu ya kupiga Burundi, ndio watakuwa na nguvu ya kupiga Tanzania, ndio watakuwa na nguvu ya kupiga Zambia, Zimbabwe, Malawi, ili waweze kujitwalia nchi ya Afrika nzima kuwe kiongozi wa Mutusi, yani le Nilotique, pour commander na kumiliki wa Bantu. Voilà, rappel yenye tulikuwa nayo leo ni kusema vijana wajue malengo ya kuishikilia silaha. Malengo ya mzalendo kuchukua silaha si malengo ya kupita kwenye mungini na kutazama, hapana. Ni malengo ya kusema tupambanie nchi yetu, tupiganie nchi yetu na tujikomboe sisi kwa sisi. Maana hao Wanyarwanda ni vijana kama sisi, wametoka Rwanda ili waje watunyang'anye nchi yetu. Na ndiyo maana sasa vijana wamesikia mwaliko wa Commandant Force General Makanaki Kasimbira John kusema kwamba waje hapa tumwange, tupatane, tuelewane kwamba tuseme tufanye kazi moja kwa roho moja na tupiganie nchi yetu. Bwana journalist.
Na kwa mumeelewana na kwa nini sasa tusubiri Bukavu itafunguka wakati gani?
Ni hapa sasa tumefikia mambo ya jeshi, bwana journaliste, hatuwezi kuisema kwenye mitandao. Ni planification de guerre, c'est un plan politique administré yenye inakuwaka chini chini, ambayo vijana wanasimama na kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo mambo ya Bukavu, umeona mambo ya Bukavu ni serikali, jeshi ya nchi ya Kongo ndiyo imeweza kulibérer Bukavu. Ile wanasema seme repli stratégique. Ile repli stratégique ilianzia Bunagana, Bunagana ikaanguka, Goma ikaanguka, Bukavu ikaanguka. Sasa bwana journaliste, nyoka inapoingia nyumbani mwako hauwezi kuitoa kabla kujua nani aliingiza na iliingilia wapi na inaweza kutokea wapi. Na sisi wazalendo kwa jinsi tumeelewa kwamba wanajeshi wa nchi ya Kongo wameingia kwenye siasa ya kugeukia, ya kumleta huyu rais aliyetawala na kumiliki nchi ya Kongo ambaye ni Joseph Kabila Kabange, ambaye alijiunga na Wanyarwanda wa M23, CNDP na RCD Goma, njo imerudia kwenye mlengo wa siasa wa 1996, bwana journaliste. Na tulikuwa tunajiuliza hii siasa ya M23, siasa ya CNDP, nani patron wa hawa watu? Sasa imekuja kugunduliwa kwamba ni Joseph Kabila Kabange ndiye alikuwa nyuma ya CNDP, ndiye alikuwa nyuma ya M23 kwa kumwanga damu ya Wakongomani, damu isiyokuwa na hatia. Bwana journaliste, ile repli stratégique njo leo sisi wakaaji wa Kongomani, raia wa Kongo tunaanza kulipa, na kwa maana ndani ya arme kuna watu ambao wanaongea na adui na wale ambao wanaongea na adui, na ndio maana sasa nchi.
Inaingia kwenye shida. Lakini kwa wito wa vijana na jinsi tumeona vijana wako déterminés, Bukavu, Kamanyola itakuwa libérée, pourquoi pas na Goma. Na kwa gisi vijana wamelapa leo, nimeona kwamba kujipa moyo na kuambia wababa na wamama wasiogope, vijana watarécupérer mgini. M23 haitakanyaga hapa Uvira na Uvira haitaanguka mikono mwa adui.
Tunakushukuru.
Asante sana.
Yes. In peace me kaka toza basoda ebele awa, tokutani kaka na bamoninga kaka baza ebele awa, bamivuma ebele ebele ezali awa. Kaka toyi kotanga nde esengeli toyeba mosala biso nyonso awa na paradis. Tokende kaka mpo na mosala, tolandela monguna esika wana monguna azali. Toyi awa kaka kovanda awa te, toyi kosécuriser kaka mboka na biso. Esengeli tokende kaka esika monguna azali. Nga nde naoloba komanda wa mouvement INPS Dondi Kanene. Buda.
Morale ezaka likolo, mokonzi ya mapinga azali commandant PM après brigade ya Rukumeta, Major Alexandre S3 azali. Tosepeli makasi tule mzalendo kobana na basivile tu boza bazalendo bomitia nde bopesa motema bato tu bazalaka bobundela ekolo ya biso Congo.
S3 Eric.
Merci.
S3 Eric, tunasema kama hatutaikara baada ya fukuza Munyarwanda, tuko tayari kwa mapambano, hatujiogopi kwa maana Mungu yuko pamoja naye.
Esila.
Baendelee na kufanya kazi usiku mchana, bwana journalist.
Tunakawia sana ndani ya vile ya Uvira. Kisa gani wazalendo wako wengi sana katika Uvira kuliko kwenda kufungulia malinde front?
Tunakawia sana pakawii juu tulizaliwa hapa Uvira, bamama walitubebea mamimba hapa Uvira, tukakomalia hapa Uvira, na sisi tunaendelea kuwa tu hapa Uvira. Tutakawia, tutaisha siku Mungu anatubeba tuishi.
Kwa nini Kamanyola haifunguliwi na sehemu zingine?
Okay, ile ni mambo ya Mungu, sio mambo yetu, lakini tunajua nini iko mbele wala nyuma kuhusu Kamanyola. Kwa maana utaenea panga hata shamba utailima leo na ile siku ya kuilima kwanza inapita. Na hakuna kitu kene kinazuia pale Kamanyola. Kila siku tunasemaka na hakuna kitu natuzuia Kamanyola, lakini tunajua kuna kitu kene kitakuwa na kene kinataka kuwa bila boga na bila mashaka. Hata watu wanaenda kusema nini, hakuna shida, kusema ni kawaida ya watu.
Na wakaaji wa Uvira watarajie nini kutoka kwako, mkubwa?
Bo kitu nasema na kila siku tunauambiaka na hawa viongozi wote viko hapa, batu bawe huru na kila mtu afanye kazi yake. Ule mfanya siasa afanye mambo yake ya siasa, ule mweneko mfanya siasa akishaingia mambo ya siasa wala kwenda naongea na adui, hapana kuleta mambo ya muyomba ya nini. Huyu ule mtu ni mambo mawili. Hatupendi mtu mweneko mumuji ya Uvira apokee adui wala aendelee kuongea na adui. Ule mtu tukishamjua, hata huo mservice gani atashikwa na huo viongozi biko hapa na watamshughulikia sana na atapata haya. Neno ya pili ni kusema watu wafanye uchuruzi hapo, batu balime, batu bafungua magaze, bakwenda wapi baende, lakini babale batu ya mabato, batu ya maboti kwenda Tanzania, batu ya mabato kwenda sehemu zote. Hatupendi batu ya kuleta adui hapa, kwa maana tunayua adui iko na mbinu mingi. Kama nene shindo na strategy atapita kama vile commerça hapa frontière, kumbe batu ya ANR, batu ya DGM bayue mambo ya sécurité pale. Batu ya mabato kutoka Tanzania, kutoka wapi, bawe makini sana. Kama banaleta mutu mwene sie tunaona suspect mubato, ayue na yeye na bato.